DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam, jioni hii tutaanzia huko Venezuela ambapo rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro anatarajiwa kuapishwa hii leo kwa muhula wa tatu wa miaka 6, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kutanda nchini humo. Hapa Ulaya, ikulu ya Urusi Kremlin imesema leo Ijumaa kwamba Rais Vladimir Putin yuko tayari kufanya mazungumzo na rais mteule wa Marekani Donald Trump kuvijadili vita vya Urusi nchini Ukraine.
Taarifa hii imekuja katika wakati ambapo wengi katika nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na hali kadhalika NATO wamekuwa wakiona kwamba vita hivi vya Ukraini hivi sasa umekuwa ni mzigo.
Na hapo baadaye utasikia uchambuzi wa michuano ya Mapinduzi Cup inayofanyika visiwani Zanzibar kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi kwenye visiwa hivyo vya bahari ya Hindi. Usiondoke msikilizaji, kumbuka tuko mubashara kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Facebook na YouTube, andika DW Kiswahili na tuachie maoni yako huko na nitasoma hapo baadaye. Na tuanze uchambuzi wa ripoti zetu huko nchini Venezuela ambapo Rais Nicolas Maduro anatarajiwa kuapishwa leo kwa muhula wa tatu wa miaka 6. Lakini hata hivyo, hali ya wasiwasi imeendelea kutanda nchini humo kuelekea hafla hiyo. Nchi hiyo imefunga mipaka yake na Colombia na ndege za abiria zimepigwa marufuku katika anga hiyo kwa saa 72 zijazo. Umoja wa Mataifa pia umeelezea wasiwasi wake kuhusu wimbi jipya la ukamataji kiholela wa wapinzani na wakosoaji wa serikali. John Juma na mengi zaidi.
Nicolas Maduro amekuwa madarakani tangu mwaka 2013. Kuapishwa kwake kwa muhula wa tatu kunajiri baada ya tume ya uchaguzi nchini mwake kumtangaza mshindi wa uchaguzi uliofanyika mwezi Julai, ushindi ambao uliidhinishwa pia na mahakama ya juu zaidi nchini humo licha ya upinzani na pia ukosoaji wa wachunguzi kimataifa. Matokeo kamili ya kura hiyo hayajachapishwa rasmi, lakini upinzani nchini Venezuela unasema takwimu za kura zinaonyesha aliyekuwa mgombea wao Edmundo Gonzalez, ambaye pia serikali nyingi za magharibi ikiwemo Marekani zinamtambua kama rais mteule, alishinda kwa kishindo. Miezi kadhaa tangu uchaguzi huo, baadhi ya viongozi wa ngazi za juu wa upinzani pamoja na waandamanaji wamekamatwa. Gonzalez alikimbilia Hispania, lakini ameahidi kurejea Venezuela kuchukua madaraka. Serikali ya Venezuela imeshutumu upinzani na kusema unapanga njama za kifashisti dhidi yake. Serikali hiyo imesema itamkamata Gonzalez endapo atarejea nchini humo na imetoa kima cha dola 100,000 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kumtia nguvuni. Kuelekea kuapishwa kwa Maduro, serikali ya Venezuela imefunga mipaka na anga yake na Colombia kwa muda wa saa 72. Hayo yamesemwa na wizara ya mambo ya nje ya Colombia. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amepinga kile alichokitaja kuwa kurejea kusikokubalika kwa ukandamizaji nchini Venezuela. Hii ni baada ya Maria Corina, kiongozi wa upinzani, kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa muda alipokuwa akiongoza mkutano unaompinga Maduro. Kwenye taarifa, Meloni amesema wanakusudia kuhakikisha kuna ukabidhiaji madaraka wa amani na kidemokrasia na kwamba matumaini na uhuru wa demokrasia wa Venezuela ni sharti yatimizwe. Hata hivyo, Meloni hakutaja hatua yoyote maalum. Italia ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya na pia mwanachama wa mataifa saba yaliyoinukia kiviwanda G7 hufuatilia kwa karibu matukio nchini Venezuela ambako raia wengi nchini humo ni wa asili ya Italia. Wapinzani wa serikali wameripoti wimbi jipya la matukio ya ukandamizaji kuelekea uapisho wa Maduro. Umoja Mataifa umeelezea wasiwasi wake kuhusu ripoti ya ukamataji wa kiholela na vitisho dhidi ya wakosoaji wa serikali. Mara nyingi kwenye utawala wake wa miaka 12 iliyopita na iliyojaa misukosuko, Maduro mwenye umri wa miaka 62 ameshutumiwa pakubwa, lakini kwa ukaidi ameendelea kusalia madarakani. Mnamo mwaka 2018 Marekani ilimwekea vikwazo, lakini kufuatia urafiki na usaidizi wa Urusi na China aliweza kustahimili vikwazo hivyo vya kiuchumi.
Nam ni John Juma huyu na siasa za huko nchini Venezuela. Na sasa tuondoke Venezuela, tuelekee turejee hapa barani Ulaya. Ikulu ya Kremlin imesema leo Ijumaa kwamba Rais Vladimir Putin yuko tayari kufanya mazungumzo na rais mteule wa Marekani Donald Trump kuvijadili vita vya Urusi nchini Ukraine. Taarifa hiyo ya ikulu ya Urusi imekuja siku chache baada ya Trump kusema anapanga kuzungumza na Putin baada ya kuapishwa mnamo Januari 20 na kuahidi kuvimaliza vita hivyo, lakini bila kuweka mpango madhubuti. Nimezungumza na Mohamed Abdurrahman, mchambuzi wa masuala ya kimataifa na aliyekuwa naibu mkuu wa idhaa hii ya DW Kiswahili, na kwanza nimemuuliza mtazamo wake juu ya taarifa hiyo.
Taarifa hii imekuja katika wakati ambapo wengi katika nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na hali kadhalika NATO wamekuwa wakiona kwamba vita hivi vya Ukraine hivi sasa umekuwa ni mzigo, na nchi ya mwisho au niseme iliyojitokeza hivi karibuni kuonyesha kwamba ina wasiwasi juu ya hilo au ina upinzani juu ya kuendelea kwa vita ni Slovenia, ambayo imesema wazi kwamba vita hivyo hivi sasa havina maana na hakuna haja yoyote ya kuisaidia Ukraine kwa silaha na fedha ili kuviendeleza vita hivyo. Wengi ambao wamekuwa na wasiwasi kuhusu vita hivi, hali hiyo imetokana zaidi na kuzorota kwa hali zao za kiuchumi, kwa sababu wanalazimika kutoa michango yao ili kuweza kuvigharimia vita hivyo. Lakini kwa upande mwingine, taarifa hii imekuja na matumaini. Imekuja baada ya Trump kukutana na magavana kutoka chama cha Republican na kujibiwa hapo jana na msemaji wa ikulu ya Urusi, Kremlin, Dmitry Peskov, ambaye amesema kwamba Rais Putin atakuwa na hamu kubwa ya kukutana na Trump kuweza kulizungumzia swala hilo kama ulivyosema, lakini bado hakuna ratiba maalum iliyopangwa juu ya kuanza kwa mazungumzo hayo.
Mohamed, ni kurudisha nyuma kidogo. Awali wakati wa kampeni Trump alisema kwamba akishinda atavimaliza vita hivyo ndani ya saa 24, na hivi majuzi tu akasema kwamba itachukua miezi 6 kuvimaliza vita hivyo, na wa Ukraine wanahofia kwamba huenda msaada wanaopata kwa Marekani unaweza kusitishwa atakapoingia Trump. Hofu yao inatokana na nini?
Kwa hakika tamko la kusema kwamba atavimaliza vita hivi katika muda wa masaa 24 nafikiri lilikuwa ni zaidi tamko la kisiasa. Tusisahau kwamba vita hivi vimeanza tu baada ya ule uvamizi wa Urusi Februari mwaka 2022, na vimekuwa ni vita vibaya kwa pande zote mbili na kusababisha kwamba silaha nzito nzito kutumika, ikiwa ni pamoja na zile silaha ambazo zimetolewa na baadhi ya nchi za magharibi chini ya mwavuli wa jumuiya ya NATO. Kwa hivyo nafikiri kwamba kilicho muhimu ni kuwa tayari kwa Urusi kuzungumza na Marekani, ambapo Urusi inamwangalia Marekani ndio mhimili mkubwa wa tatizo hili kwa upande wa nchi za magharibi. Muhimu ni kwamba mazungumzo yaanze.
Lakini vipi endapo Trump akifanikiwa katika huu mpango wake, itaiweka wapi sura ya washirika wa Marekani ndani ya Umoja wa Ulaya ambao daima wamekuwa waungaji mkono wakubwa wengine kwenye upande wa vita vya Ukraine?
Katika siasa na misingi ya diplomasia ni lazima papatikane maridhiano. Vita haviwezi kuendelea daima. Kwa hivyo bila shaka, kama nilivyogusia, ni kwamba mhimili wa NATO ni Marekani. Marekani kama kiongozi akichukua uamuzi huo, sioni kuwa atachukua uamuzi peke yake bila kupata uungaji mkono wa nchi za NATO, ingawa hahitaji hilo, lakini kwa vile ni kiongozi wa hali hii ambayo tunaiona tunapoizungumzia jumuiya ya NATO dhidi ya Urusi katika suala zima la Ukraine, nafikiri kwamba litakuwa ni jambo ambalo hata zile nchi ambazo zilikuwa zimesimama kidete kusema kwamba zitaisaidia Ukraine, basi nazo zitalazimika kukubali.
Naam, ni Mohamed Abdurrahman, mchambuzi wa masuala ya kimataifa na aliyekuwa naibu mkuu wa idhaa hii ya DW Kiswahili nilipozungumza naye.
DW tunavuma kwa kishindo.
Namna hiyo, msikilizaji, tunavuma kwa kishindo, na kumbuka tuko mubashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tafuta DW Kiswahili kwenye mtandao wa Facebook na YouTube na